Wadau, tukikutana itakuwa poa zaidi.
Da kweli mwanangu, ishi tukimiti, mimi nadhani itakuwa poa zaidi mwanangu.
Okay sawa. Mko kijiwe gani? Da poa, lakini mimi bado sijawaelewa, ila tukutane.
Poa poa.
Basi poa.
Poa wanangu.
Ngoja nikupe mchongo yani. Sema nini? Kuna fungu linatoka wazee. Na fungu hilo kuna mkutano ukijao, huo mkutano lazima tuusambaratishe yani. Mimi nakwambia nasambaratisha vibaya mno. Na ikiwezekana tunauvunja vibaya mno yani. Ndio mchongo naokupa mwanangu.
Kweli mwanangu. Cha msingi unajua nini? Inabidi tuandae material kurusha kwenye mitandao ya kijamii ili tusifeli michongo yetu. Au unasemaje mwanangu?
Ndio maana yake mwanangu, nipe tano mwanangu.
Kabisa mwanangu hilo hapo.
Mimi nakwambia yani. Yaani tunafanikiwa vibaya vibaya na sahau zile tunaenda mwanangu.
Tunafika mbali kabisa. Kabisa mwanangu hilo hapo.
Nyie jamaa bwana, jue kuna maisha baada ya uchaguzi mjue. Sisi ni marafiki, lakini mwisho wa siku hii issue yenu mimi si mind kabisa yani. Siitaki kabisa. Hii issue iko sensitive sana. Msije mkajuta katika maisha yenu. Mwisho wa siku mkaleta mgogoro.
Mimi nilikwambia mtoto
Mitandao ya kijamii na huduma za mawasiliano ni kwa ajili ya kuleta maendeleo katika jamii, sio kwa ajili ya kutetea uovu.
Wapi wewe bwana wewe?
Jihadharini sana. Haya makundi makundi yenu ya ajabu ajabu mtakuja kuishia jela.
Yana nini?
Mimi nawaambieni.
Babu vipi huyu?
achana na mimi nilikwambia toka muda ule, yani watoto wa mama, yani watoto wa mama nilikwambia
Na asiyesikia la mkuu vunjika guu. Sikilizeni nawaambia.
Wapi bwana unatuharibia michongo bwana, achana kaa mwenyewe mtaani bwana.
usiwalete yani. Mimi nakwambia yani, michongo analeta sio huyu. Mshamba kweli huyu jamaa.
Ushatuletea mzi bwana.
Ujumbe huu umeletwa kwenu na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA.